Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Kwa taarifa kwamba tutakuwa na press conference mbili, kwa maana ya kwanza itahusiana na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Tutasikia kwamba nini ambacho kinahusiana na Serengeti Lite baada ya masuala ya usajili pamoja na mambo mengine ya pingamizi. Kwa tutasikia nini ambacho kinaendelea sasa, na baada ya hapo tutaendelea na press conference ya pili ambayo atakuja mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ambaye naye atatueleza nini ambacho amekuja nacho katika siku ya leo. Kwa hiyo kwa kuanzia nipo pamoja na meneja mashindano wa TFF Baraka Kizuguto ambaye atazungumzia kuhusiana na ligi ya wanawake. Kizuguto, karibu.
Asante. Asalamu alaykum. Habari za asubuhi. Ya, cha kwanza tulitaka kutoa taarifa kuhusiana na ligi kuu ya wanawake kama ambavyo Cliff ameshaelezea, ni kwamba kwa msimu wa pili tunaenda kucheza ligi kuu ya wanawake ambayo imekuwa na timu 12. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wa kwanza kucheza home and away kwa timu 12. Kwa hiyo msimu huu pia ligi kuu inaendelea kwa kuwa na timu 12 ambazo timu hizi zinatoka katika mikoa mbalimbali, na kikubwa zaidi karibia pande zote za nchi zimekuwa na timu katika ligi hii. Ligi hii ina timu 10 ambazo zimesalia katika ligi iliyomalizika mwaka jana. Timu ambazo zilisalia katika ligi iliyomalizika mwaka jana, tuna timu ya Alliance na Mash kutoka Mwanza, tuna Kigoma Sisters, tuna timu ya Baobab kutoka Dodoma, tuna JKT Queens, Simba Queens, Yanga Princess kutoka Dar es Salaam, tuna Mlandizi Queens kutoka Pwani, tuna Panama kutoka Iringa na Tanzanite kutoka Arusha. Hizi ni timu 10 ambazo zilicheza ligi msimu uliopita zikasalia, na timu ambazo zilishuka katika msimu uliopita ilikuwa ni Evergreens ya Dar es Salaam pamoja na Mapinduzi ya Njombe. Kwa hiyo ilichezwa ligi daraja la kwanza ambapo pia ilipandisha timu mbili ambazo zinaenda kuongeza idadi ya timu 12 kwa msimu huu. Kwa hiyo tuna timu mpya kabisa iliyopanda ligi kuu ambayo ni Ruvuma Queens wanatokea mkoa wa Ruvuma, pamoja na TSC Academy ambayo timu yao ya wanawake inaitwa TSC Queens. Hii timu inatoka jijini Mwanza. Kwa hiyo unaona katika ligi yetu ya wanawake ligi kuu msimu huu tutakuwa na timu tatu kutoka jijini Mwanza, tutakuwa na timu Kigoma, tutakuwa na timu Dodoma, tutakuwa na timu Arusha, tutakuwa na timu Pwani, tutakuwa na timu tatu Dar es Salaam, tutakuwa na timu Iringa pamoja na Ruvuma. Sasa ligi yetu kama ambavyo tushaelezea inachezwa nyumbani na ugenini, na kwa kweli imekuwa ni ligi ambayo ina mafanikio kwa msimu uliopita. Timu zote ziliweza kucheza mechi zote mpaka kumalizika kwa ligi. Kwa hiyo yamekuwa ni mafanikio makubwa kwetu sisi, lakini pia mwamko wa soka umekuwa ni mkubwa kwa upande wa wanawake, na tunawashukuru zaidi Serengeti Premium Light ambao ni wadhamini kabisa wa ligi hii kwa kuendelea kusupport ligi hii na kuhakikisha kwamba pia msimu huu taratibu zote za maandalizi zimekamilika. Dirisha la usajili wa wanawake lilifungwa Septemba 30 baada ya kufunguliwa Septemba mosi, na timu zote 12 zimekamilisha usajili na usajili ulishatangazwa kwa vilabu. Na cha kufurahisha zaidi kwa wanawake, pamekuwa hakuna pingamizi zinazozuia mchezaji yote kucheza katika ligi. Kwa hiyo kamati ya sheria itakutana Jumatatu kwa ajili ya kupitisha usajili huo, na tarehe 26 ligi hii itaenda kuanza rasmi katika viwanja sita. Kwa hiyo tumezingatia pia jiografia ya nchi kama ambavyo tunajua umbali wa kutoka mikoa mmoja hadi mkoa mwingine umekuwa ni changamoto. Kwa ratiba yetu imezingatia kwamba timu inapokwenda katika eneo moja basi inapata nafasi ya kucheza michezo miwili. Kwa hiyo utaona katika ratiba ambayo itatolewa, kama timu inaenda kucheza Mwanza, inawezekana ikacheza Mwanza na Kigoma, au ikacheza mechi zote mbili Mwanza ikarudi kwa ajili ya michezo mingine. Kwa hiyo timu zitakuwa zinaenda kucheza mechi mbili away, inarudi inacheza mbili nyumbani, inaenda mbili away, inarudi mbili nyumbani mpaka ligi ambapo itakuwa inamalizika. Kwa hiyo kwa kuanza, viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya michezo hii, tutakuwa na uwanja wa Jamhuri Dodoma ambao ni uwanja wa timu ya Baobab, na Alliance watatumia uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. JKT Queens watatumia uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni. Kigoma Sisters watatumia uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Mash Queens wenyewe watatumia uwanja wa CCM Kirumba ambao upo jijini Mwanza. Mlandizi Queens watatumia uwanja wa Mabatini ambao uko Mlandizi.
Panama Girls watatumia uwanja wa Samola ambao uko mjini Iringa. Ruvuma Queens watatumia uwanja wa Majimaji unaopatikana pia mjini Songea. Simba Queens watatumia uwanja wa Karume. Tanzanite watatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. TSC Queens kutoka Mwanza wao watatumia uwanja wa Gwambina ambao unapatikana katika wilaya ya Misungwi, na Yanga Princess watatumia uwanja wa Karume. Kwa hiyo Simba Queens na Yanga Princess watatumia viwanja vya Karume kulingana na ratiba, lakini panapokuwa na nafasi waliomba pia kuangalia uwezekano wa wao kupata viwanja wa Uhuru. Kwa hiyo endapo ratiba itakuwa inaruhusu wataweza kucheza mechi nyingine katika uwanja wa Uhuru, lakini viwanja ambavyo vimetoka awali na kwa mapendekezo yao ya kwanza watatumia katika uwanja wa Karume. Sasa tutaka kuangalia michezo ambayo inaanza, na kama tunavyotambua sisi tutakuwa ni wenyeji wa mashindano ya Challenge ya wanawake ya CECAFA ambayo yanaanza Novemba 16 na itamalizika Novemba 28. Kwa pia ratiba imezingatia hilo kwamba kwa maana ya timu ya taifa lazima itaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya. Kwa hiyo ligi itaanza kwa raundi mbili za mwanzo, na baada ya hapo wachezaji wataingia timu ya taifa kwa ajili ya challenge, na baada ya hapo, baada ya mashindano ligi pia itaweza kuendelea. Kwa hiyo tuna ratiba mzunguko wa kwanza, lakini pia mzunguko wa pili utategemea na kalenda ya FIFA, kwani tunategemea kupata pia mashindano ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa wachezaji wa timu za taifa za kike chini ya miaka 20. Kwa itakapotoka ratiba hiyo pia tutaizingatia katika mzunguko wa pili kuhakikisha kwamba ligi inaendelea, lakini pia nafasi ya kucheza mchezo wa kimataifa itakuwepo. Sasa tukianza na mechi za tarehe 26, bingwa wa ligi ni timu ya JKT Queens akichukua mara pili mfululizo. Kwa hiyo JKT Queens ataanza Dodoma kucheza na Baobab tarehe 26. Tanzanite wa Arusha watakuwa wanawakaribisha Yanga Princess katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Uwanja wa Karume, Simba Queens watawakaribisha Ruvuma Queens kutoka Ruvuma. Mlandizi patakuwa na kati ya Panama watakuwa wakikaribishwa na Mlandizi Queens. Mwanza patakuwa na dabi ya kwanza kati ya TSC Queens pamoja na Mash katika uwanja utakaochezea uwanja wa Gwambina, lakini Alliance nao watakaribisha Sisters kutoka Kigoma katika uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo ni michezo sita ambayo yote itachezwa tarehe 26 na itaendelea tena ligi hiyo tarehe 30, na wachezaji kuanzia tarehe 1 na tarehe 2 wataendelea kujumuika na timu ya taifa kwa ajili ya maandalizi ya challenge ambayo yataanza fainali zake hapa tarehe 16, na baada ya hapo ratiba itaendelea tena Disemba 7 mpaka mzunguko wa kwanza ambapo utamalizika mwishoni mwa mwezi Januari.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ambaye naye atatueleza kile ambacho ametuita katika siku ya leo. Sio, karibu.
Asante. Habari ya asubuhi. Mimi mkutano wangu nazungumzia ligi kuu ya Vodacom na ligi daraja la kwanza. Kifupi ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilikaa tarehe 7 mwezi huu, kwa hiyo ikapitia matukio na masuala mbalimbali yaliyojitokeza. Imefanya uamuzi kwa mujibu wa kanuni katika maeneo mbalimbali, lakini maeneo makubwa yalihusiana na viwanja na matukio ambayo yalitokea uwanjani wakati wa mchezo. Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi inafanya uamuzi kwa masuala ambayo hayakatiwi rufani. Kwa hiyo haraka haraka kwenye eneo la viwanja kamati imezuia baadhi ya viwanja vya mechi za ligi kuu kwa masharti kwamba wanaohusika moja, wavifanyie marekebisho katika kipindi hiki ambacho ligi imepisha kalenda ya mechi za kirafiki za FIFA au watafute viwanja mbadala. Kwa hiyo hao wote wanaohusika tumeshawaandikia rasmi, kwa hiyo tunaamini wanafanyia kazi, maana tumewapa taarifa toka siku hiyo ya tarehe 7 ambapo kikao kilifanya uamuzi. Kwa hiyo viwanja ambavyo vinahusika, kuna uwanja wa Kinesi unatumika kwa ajili ya ligi daraja la kwanza, uwanja wa Bandari Dar es Salaam ligi daraja la kwanza, uwanja wa Jamhuri Morogoro unahusika na Premier League, kuna uwanja wa Namfua Singida na Mkwakwani Tanga. Viwanja hivi changamoto kubwa hasa hivi vya watu wa Premier ni pitch. Kwa hiyo wamepewa hiyo allowance kama wanaweza wakarekebisha. Tutaviangalia tena Nafikiri watu wa Club Licensing Committee kesho wanaanza kutembea kuangalia tena viwanja. Kwa hiyo wao watatupa feedback kama viko sawa tutanani, lakini kama kuna alternative venue ambayo imechaguliwa vivyo tutawafahamisha. Hilo ndio la kwanza kuhusiana na masuala ya viwanja. Lakini vile vile kwenye ligi daraja la kwanza imejitokeza changamoto ya masuala ya ambulance. Tulizungumza kwamba marekebisho ya kanuni ambayo yamefanyika kwa msimu huu, swala la ambulance kwenye mechi na ball boys liko kwenye timu mwenyeji. Kwa hiyo kuna mechi mbili ambazo tumezigundua zina changamoto ya ambulance. Timu badala ya kupeleka ambulance zinapeleka gari lenye kitanda. Kwa hiyo tulifikiri kwamba labda changamoto ni interpretation ya ambulance ni kitu gani. Kwa hiyo tumewaandikia kanuni inaposema ambulance inamaanisha nini na kwa nini ball boys wanatakiwa wawepo uwanjani. Kwa hiyo klabu ambazo tumezikuta na hiyo changamoto, moja ya klabu ni Friends Rangers. Kwa hiyo tumeshawaandikia, lakini mwito ambao tumeutoa kwa wasimamizi kwamba wasimamizi kwa mujibu wa kanuni ndio wenye mamlaka ya kuruhusu mechi iendelee au isiendelee pale inapojitokeza changamoto ya ambulance. Kwa hiyo tumeomba sana ili litiliwe mkazo kwa sababu ambulance ni kwa ajili ya afya ya wachezaji pamoja na wadau wengine wote wanapokuwepo kwenye tukio la mechi. Kwa hiyo rai yetu ni hiyo. Kama kanuni inavyozungumza kwamba kama ambulance hakuna, msimamizi anaweza akazuia mechi isichezwe. Sasa tunakwenda kwenye matukio kwenye ligi kuu ya Vodacom. Tulikuwa tuna mechi ya Coastal Union na KMC. KMC wao wametozwa faini ya milioni 1 kwa sababu waligoma kuingia vyumbani wakati wa mapumziko kwenye mechi yao iliyochezwa Tanga, na adhabu ni ile kanuni ya taratibu za mchezo. Tulikuwa tuna mechi ya Alliance na Biashara. Kwenye mechi hii ilikuwa ina rabsha kidogo. Moja ya rabsha ni vurugu za washabiki wa Alliance wakati timu inaingia uwanjani, lakini vile vile kuna vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Kwa hiyo Alliance wametozwa faini ya jumla ya shilingi milioni 1, 500,000 ni kwa ajili ya vurugu za washabiki na 500,000 nyingine ni kwa sababu ya kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Lakini Biashara United nao wamepigwa faini ya 500,000 kutokana na vitendo hivyo vinavyoashiria imani za kishirikina ambavyo walivifanya wakati wanaingia uwanjani. Tulikuwa tuna mechi ya Kagera Sugar na Simba. Kwenye hii mechi ilijitokeza tukio la mchezaji wa Kagera Sugar anaitwa Zawadi Mauya alifanya faulo ya makusudi against mchezaji wa Simba. Of course ilikuwa ni faulo ya kujirudia. Lakini mwamuzi alikwenda akatoa adhabu ya kadi ya njano. Kamati imepitia ile video imeangalia mechi nzima na lile tukio lilivyokuwa linajirudia. Kwa hiyo yule mchezaji alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu na sio kadi ya njano kwa sababu ni tukio amelifanya deliberately linajirudia. Lakini unfortunately referee akamuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo kamati kwanza imetoa onyo kwa Zawadi Mauya kwa kitendo kile, lakini vile vile imetoa onyo kwa mwamuzi wa mechi hiyo Emmanuel Mwandembwa kwa kushindwa kutafsiri hiyo sheria vizuri. Kwa tuna mechi ya Singida United na Alliance. Alliance wametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa sababu kwenye technical bench yao alikaa mtu ambaye alitambulishwa kama manager, lakini hakuwa ametambulishwa wakati wa kikao cha asubuhi cha pre-match meeting. Kwa maana ya pre-match meeting alitambulishwa mtu mwingine ndio manager wa timu, lakini wakati wa mchezo wenyewe akakaa mtu mwingine kwamba ni manager wa timu. Tulikuwa tuna mechi ya Lipuli na Tanzania Prisons. Hii mechi ilikuwa Iringa. Tanzania Prison waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, kwa hiyo wametozwa faini ya shilingi milioni 3. Kwa upande wa ligi daraja la kwanza tulikuwa tuna mechi ya Boma na Majimaji. Meneja wa timu ya Majimaji anaitwa Shaibu Ibrahimu, yeye amefungiwa mechi tatu na ametozwa faini ya shilingi 200,000. Huyu aliondolewa kwenye benchi kwa kadi nyekundu, mwamuzi alimtoa baada ya kumtukana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni amepata hizo mechi tatu na faini ya 200,000. Tulikuwa tuna mechi ya Dodoma FC na Friends Rangers.
Kuna wachezaji wawili walipigana wa timu zote mbili hizo tofauti. Kuna Ahmed Abbas Idi wa Friends Rangers na Mbwana Bakari. Hao walipigana, kitendo ambacho kilisababisha refarii watoe nje kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni wanasimama mechi tatu na kila mmoja ana faini ya shilingi 300,000. Kwa tuna mechi ya Gwambina FC na Arusha FC. FC tumewapa onyo, walichelewa kufika uwanjani kwa dakika 19. Lakini vile vile tumewapa onyo lingine kali FC kwa sababu kwenye mechi hiyo waliingia uwanjani kwa kuruka uzio wa ndani badala ya kupita kwenye mlango ambao walistahili. Kwa tuna mechi ya Geita Gold na Mashujaa. Geita Gold nao tumewapa onyo, walichelewa kufika uwanjani kwa dakika 20. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo meneja kocha msaidizi wa Mashujaa Kajembe Abdalla tumemfungia mechi tatu na faini ya 300,000, na yeye alitolewa kwenye benchi kwa kadi nyekundu baada ya kumtukana mwamuzi msaidizi. Kwa tuna mechi ya Gwambina na Stand United. Kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Nestor Matiku, yeye tumempa onyo kwa sababu taarifa aliyotoa kuhusiana na mechi haikujitosheleza. Kwa tuna mechi ya Geita Gold na Rhino Rangers. Meneja wa Rhino Rangers Ali Rumba, yeye tunamlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumpiga mwamuzi msaidizi Omar Mataka baada ya mechi kumalizika. Kitendo hicho kilisababisha amjeruhi chini ya jicho na mechi ilikuwa Nyankumbu Geita. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo wachezaji wa Rhino Rangers Simon Joseph Kiula jezi namba 5 na Julius Elias Masunga jezi namba 26 nao tunawapeleka kwenye disciplinary committee ya TFF kwa kuwarushia mawe waamuzi baada ya mechi kumalizika. Hiyo mechi ilikuwa na rabsha na hicho kitendo walikifanya kama nilivyosema baada ya mechi kumalizika, na polisi waliokuwa uwanjani walijitahidi kudhibiti hali hiyo licha ya kwamba walikuwa wanapata upinzani kutoka kwa wanajeshi kadhaa ambao walikuwa wameambatana na timu ya Rhino Rangers. Kwa tuna mechi ya Sahare All Stars na Green Warriors. Goalkeeper wa Green Warriors Shabani Diile yeye amepewa onyo kali kwa kutoa shutuma dhidi ya waamuzi kupitia vyombo vya habari baada ya mechi hiyo ambayo ilichezwa mkoani Tanga, akidai kwamba waamuzi hao walichezesha mechi kwa maelekezo ya viongozi ambao hakuwataja. Lakini tuna mechi ya Stand United na Green Warriors. Green Warriors wamepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi hiyo ilichezwa uwanja wa Kambarage. Na mechi ya mwisho ilikuwa ni ya Pamba Sports Club na Geita Gold. Hii ni ya meneja wa Pamba Sports Club Jafari Juma, yeye vile vile tumemlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kumpiga ngumi mwamuzi, tukio ambalo lilisababisha askari polisi wamweke chini ya ulinzi, na alifanya kitendo hicho baada ya mechi hiyo ambayo ilichezwa uwanja wa Nyamagana kuwa imemalizika na Pamba kupoteza kwa mabao 2-1. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio masuala ambayo yalikuwa mbele ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, na huo ndio uamuzi ambao ulikuwa umefanywa. Kwa hiyo kama kuna masuala hapa yanahitaji ufafanuzi, swali, niko tayari kuwajibu. Kanuni inayoongoza hizo adhabu ni kanuni ya 14 inahusiana na taratibu za mchezo. Kanuni ya 14, ukisoma kanuni za ligi zetu zote tatu, ile kanuni namba 14 ndio ndefu, sababu ile inaelezea mchezo unavyoandaliwa mpaka unamalizika. Kwa hiyo ile kanuni ya 1449 imetoa adhabu. Adhabu zinatofautiana, kuna adhabu inasema onyo, kuna adhabu inasema onyo kali, kuna adhabu inasema karipio, kuna adhabu inasema faini kuanzia 200,000 hadi milioni 3. Kwa hiyo ni discretion ya kamati sasa kuangalia kwenye kosa huyu kafanya mara ya kwanza, nimpe 200,000, nimpe 300,000, nimpe 500,000, nimpe milioni 1, lakini ceiling ni milioni 3. Kwa hiyo pale itakapoonekana kwamba unafanya unarudia rudia, ndio maximum penalty inakuja. Lakini ni msimamo wa kamati kwamba masuala haya yalijitokeza msimu uliopita sana ya mlango usio rasmi. Yanga walitozwa faini sana kama tunakumbuka, Zilifika mpaka milioni 9 tu kwa kutumia mlango usio rasmi. Kwa hiyo ameanza kujitokeza mapema, ndio maana unaona Prisons nao wamepewa maximum fine ambayo ni milioni 3. Lengo ni kuwafanya wasirudie kufanya hayo matendo. Deadline ni tarehe, sikumbuki barua, lakini deadline ilikuwa ni tarehe 15 kwa sababu FIFA dirisha lina la mechi ya kirafiki linaisha tarehe 15. Lakini ninachotaka kusisitiza kwamba hizo changamoto za viwanja, ukiondoa uwanja wa Kinesi na Bandari, hivyo viwanja tumevikataa complete. Lakini tunapozungumzia uwanja wa Jamhuri, tunazungumzia uwanja wa Namfua, tunazungumzia viwanja vingine hivyo, wamepewa muda kwa sababu changamoto ni pitch, na observation ni kwamba hizo pitch hazimwagiliwi, sio kama uwanja Mkwakwani au hamwagilii hizo nyasi. Kwa hiyo ilionekana kwamba kwa kipindi hiki ambapo ligi imesimama, wakipewa muda kama watamwagilia nyasi zitakaa vizuri, si rollers zitapita kuondoa mabonde, au watu wa club licensing wakipita wakijiridhisha vitaruhusiwa, vitaendelea. Lakini kama hawakujiridhisha, ndio maana tumesema tupate na alternative venue. Wakituambia venue ni hii na inakidhi mahitaji, basi watahamia huko kucheza. Na kwa mujibu wa kanuni tumewaelekeza, wanatakiwa watafute venue ambazo ziko karibu na vituo vyao vya kawaida kusudi wasivuruge sana bajeti za watu wengine watakaosafiri kwa ajili ya kuwafuata.
Swali lingine?
Kwanza mimi siamini kwamba wanapata matokeo mabovu kwa sababu wamehama Manungu. Nafikiri ni masuala ya mpira tu, hilo ni masuala ya kiufundi. Nafikiri ni swala ambalo angelizungumza coach. Lakini kwa kifupi ni kwamba as we speak, bodi ya ligi hatuna hiyo barua ya kuomba warudi Manungu, hatuna hiyo barua. Tukipata tutaifanyia kazi, lakini tunasisitiza kwamba uwanja wa Manungu ulikataliwa na Club Licensing Committee kwa sababu ya uzio wa mabati, na tulizungumza mwanzo kabisa kama ilivyokuwa kwa uwanja wa Mabatini, kama ilivyokuwa kwa uwanja wa Mwadui, issue ni uzio. Yaani wao wakishakamilisha ule uzio, sisi saa yoyote tutawarudisha. Kwa hiyo uamuzi ule wa club licensing kuzuia uwanja wa Mabatini, kuzuia uwanja wa Manungu, kuzuia uwanja wa Mwadui, atakayeondoa hilo zuio ni Club Licensing Committee ambaye ataarifiwa kwamba marekebisho yamefanyika. Akienda akilizika ni sawa, yeye atacommunicate na sisi kwamba ni sawa, watarudi. Lakini kama uzio haujatengenezwa, yani hakuna possibility ya wao kurudi kucheza Manungu. Kwa hiyo maana yake kwamba wana option kwamba hiyo Jamhuri kama imekaa sawa, of course ni ya kwao, wanashughulika Jamhuri pitch ikae sawa, au wana alternative venue ambayo wameitafuta kwa ajili ya kuendelea na mechi zao za ligi kuu ya Vodacom. Ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kikanuni na mamlaka ya kuondoa kadi, haina mamlaka ya kutoa kadi. Ndio maana unaona imekwenda kutoa onyo kwa yule mchezaji. Lakini kamati ilivyokaa ikaangalia na ikapitia ile mechi na ikaangalia sheria kwamba yule kile kitu alichokifanya ni kwamba sio labda ni reckless tackling kwamba amefanya mara moja ambayo ndo anastahili yellow card. Kamati imeona kwamba lile kosa amelirudia karibu mara tatu mara nne. Kwa hiyo kama amerudia mara tatu mara nne, referee hakustahili kutoa kadi ya njano, alistahili kutoa kadi nyekundu, lakini kwa sababu hakutoa na vitu vimetokea mpirani na ndani ya uwanja ndani ya dakika 90, na kamati haina mamlaka ya kusema kwamba ina mamlaka ya kutengua kadi, lakini sio kuimpose kadi kwamba yenyewe itoe kadi kwamba wewe ulistahili sasa kadi nyekundu kwa sababu refarii hakukupa, sisi tunakupa. Haina mamlaka hayo. Hayo ni mamlaka ya refarii kwenye sheria zote za mpira duniani. Kwa hiyo isipokuwa yenyewe ina mamlaka kwamba pale ikiona kadi haikustahili kutoka inaweza ikaifuta, lakini sio yenyewe itoe kadi. Kwa hiyo ndio maana ukaona kwamba adhabu ya onyo imekwenda kwa mchezaji mwenyewe na imekwenda kwa refarii, kwamba refarii hakutafsiri vizuri ile sheria, kwa sababu kile alichokuwa anakifanya yule mchezaji ni rafu ya makusudi na ya kurudia, sio kwamba ilikuwa ni reckless tackling.
Swali lingine?